Mbinu ya utamaduni na sanaa hapa Zanzibar. Kuwepo kwa nyumba hii ya sanaa kutaimarisha shughuli za sanaa na utamaduni, kwa hivyo kuwa ni chachu ya vijana kujiendeleza kisanii pamoja na kukuza vipaji vyao kupitia sanaa. Azma ya Mheshimiwa Rais wetu ni kuona vijana katika taifa hili wanajiajiri kupitia sanaa ili kujipatia kipato na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Katika mfumo wa sasa wa maisha duniani, ubunifu, ujasiriamali na biashara ni msingi mkuu wa kukuza na kuleta maendeleo nchini. Hatua hii imepelekea kuongezeka kwa watu wanaofanya biashara ndogo ndogo na kazi za mikono ili kujinufaisha katika maisha yao ya kila siku. Hivyo tutumie fursa hii tulionayo kuwatengeneza vijana wetu ili waweze kunufaika na mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya sanaa hapa nchini. Kama ilivyoelezwa, jengo hili likimalizika litatumika kwa utoaji wa mafunzo ya kazi za amali za kiutamaduni pamoja na kuanzisha chuo cha sanaa ambacho wananchi wa Zanzibar watapata fursa ya kusoma na kujifunza sanaa mbalimbali. Nafahamu kwamba vipo vituo vinavyofanya mafunzo ya sanaa kwa ngazi tofauti. Imefika wakati sasa kwa vijana kujifunza sanaa inayoendeana na utamaduni wao na baadaye kuifanyia kazi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni jengo linalojulikana kama Nyumba ya Sanaa ambayo ipo chini ya dhamana ya Idara ya Utamaduni. Jengo hili linatarajiwa kuwa na ghorofa tatu lenye jumla ya floor 4 lenye ukubwa wa mita mraba 2067. Floor ya chini itakuwa itatumika kwa chumba cha mashine, ukumbi wa maonesho na chumba cha ushoni. Ghorofa ya kwanza kutakuwa na vyumba vya ushoni, ukumbi wa maonesho na madarasa yatakayotumika kwa kutoa mafunzo ya sanaa na utamaduni. Ghorofa ya pili itakuwa na ukumbi wa mikutano, chumba cha kompyuta na madarasa, na ghorofa ya tatu itakuwa na vyumba vya kufuma batiki.
Lakini nikukaribishe hapa katika eneo hili ukiwa umefika kwa dhamira ya kutuwekea jiwe la msingi la nyumba yetu ya sanaa ambayo awali ilikuwepo, lakini kwa kuakisi miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar tulijitathmini na tukaona hatuitendei haki ile nyumba, na ndio maana serikali kupitia wizara hii ikaona kuna haja ya kuanzisha mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya sanaa ili ibebe maudhui mbalimbali yanayohusiana na kuwainua wasanii ndani ya Zanzibar, lakini zaidi katika wilaya ya Magharibi B. Nitumie nafasi hii ikiwa ni salamu, na hizi nazitoa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi kwamba tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa dhamira ya dhati ya kuwainua wajasiriamali wadogo wadogo kupitia sanaa. Na hii ni kwa sababu serikali yetu imeamini hivyo na sisi tunaamini hivyo kwamba katika zile ajira 300,000 ambazo Chama cha Mapinduzi kiliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi nyingi kati ya hizo zinatokana na kazi za sanaa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa maono yake haya na kwamba kweli vijana watakwenda kunufaika na uwepo wa nyumba hii ambayo ndani yake kutakuwa na chuo cha kufundishia mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali kwa vijana wetu.